Ana mjomba, mabinti wengi hapa mjini, mimi mjomba wako toka nimehamia huko mjini, wengi maisha yao imeshakuwa ya hivyo na hivyo na nini, lakini mjomba wangu kwa kweli nashukuru Mungu, yaani nimekuja mjini kama umekuja na bahati vile. Mjomba, kuna barua ya posta imeletwa hapa nyumbani. Kwa maana wamekuja vijana wawili, mmoja anaitwa David Duga na mmoja alivyojitambulisha kikweli, lile jina bwana, ilionekana ni mtu mahiri sana hapa mjini, anaitwa Mr. Manyoti. Mjomba, mbona sikuelewi baada ya kutaja hilo jina Mr. Manyoti, kwani au mjomba hujafurahishwa na hili swala lililotokea hapa nyumbani?
Lakini mjomba, mi sifa za kijana zijua, afu huyo kijana ana sifa mbaya mtaani.
Lakini mjomba, kwa nini hutaki kuolewa? Au labda wewe unataka nini? Labda unataka uishi vipi hapa mjini? Kwa sababu mjomba wako umekuja hapa umeletwa mfikiwa na bahati amekuletea posa, maana kuna mabinti wengine hawajatolewa posa mjomba, lakini wewe bahati imekuletea mjomba wako, sasa hutaki kuolewa. Unachotaka nini mjomba?
Mjomba, nisikilize. Mi kiufupi tu siwezi nikaona huyo kijana. Karibu.
Asante, habari za siku nyingi.
Nzuri.
Yaani nimekaa huko nimekumisi nikaona nije tu kutembelea.
Mbona umefanya la maana kuja? Mama mwenyewe alikuwa anawaza kwamba nije huko saa hizi. Na wewe bahati nzuri umefika.
Sasa mbona ukuja?
Asina kwa bahati nzuri umefika. Aya, tuachane na hayo. Mimi kuna kitu nataka kunishauri.
Kitu gani?
Kwangu nimekuta kuna taarifa kwamba kuna vijana wawili wamekuja kutumia.
Sasa hilo si ni jambo zuri? Na anakuja kutumia nani?
Sawa, unaweza kusema ni jambo zuri. Aliyokuja kutoa posa ni Mr. Top Manyoti.
Yule Top Manyoti. Nafikiri mwenyewe unamfahamu tabia zake jinsi alivyo. Itakuwaje?
Sawa. So mimi nafahamu jinsi alivyo, lakini hako hawezi akamuona kwamba kidesign kama hiyo.
Mimi nafikiri ni bora tu uzungumze na anko kuhusu hili jambo.
Sidhani kama hako anaweza akanielewa. Alafu sitoshe, mwenyewe na mtu wangu, unaona kwamba atakuja nioe.
Sasa kama tayari una mtu unayempenda ni bora ongee naye anko.
Sawa, mimi nitajaribu.
Basi sawa, hata mimi niende, naenda kupika.
Au nikutoe.
Twende basi.
Oh mama.
Beba.
Oh mama.
Nipo baba.
Mama.
Marahaba baba.
Wewe kwema kabisa.
Kwema. Karibu mama. Marahaba mama zangu. Karibu mama.
Sister, njoo nisalimie.
Nenda kumsalimie kaka.
Ah, mama. Leo nimekuletea surprise.
Surprise.
Yes. Ah, mama, huyu hapa anaitwa Witness.
Baby.
Ni mchumba wangu ambaye natarajia kumuoa siku za mbeleni. Ah, Witness, huyu pale ni mama yangu na yule pale ni sister yangu. Kwa hiyo jisikie amani kabisa.
Karibu mama. Wewe kwa nyumbani. Karibu sana. Nyumbani ni wapi? Igomelo. Igomelo. Ah, karibu sana. Sana. Jisikie amani.
Ah, sasa mama, sisi tulikuwa tunapita tu. Maana nilikuwa napita tu nikaona ngoja nimpitishe kisha twende, maana kuna sehemu naelekea kidogo.
Mbona haraka hivyo?
Ah, so unajua mama, kule yule kijana yule anaumwa. Yule kijana bwana kidogo yuko kichwa chini chini. Anaumwa. Kwa hiyo ndio niende
Lakini hata hivyo mgeni mnamtoa na chochote baba.
Mama, usio na wasiwasi bwana. Huyu
Naye kabisa.
Anaweza kukulea kabisa mamangu. Mimi nakupenda mamangu.
Una uhakika hilo?
Yes.
Nakusikiliza wewe. Haya.
Ah, mama, wewe.
Haya.
Haya, mimi nenda.
Haya baba. Mkamwana. Yaani vijana wa sasa hivi jamani. Yaani mwana unu katolele. Yaani katolele kabisa.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Huyu nani? Huyu nani? Hapo unafanya nini? Nauliza bro nini? Nakuuliza unaniuliza bro nini? Unamjua huyu nani? Unamjua mpenzi wangu. Mpenzi wako? Muulize, muulize, muulize akwambie mimi nani? Nasema muulize akwambie mimi nani?
Hata ndo kabisa ambao
Mimi tulia basi bro, umesema nimuulize au? Mimi tu. Hivi nikikuangalia hadhi yako jinsi unavyofanana, unaweza kuwa na mtoto mzuri kama huyu?
Unasikia wewe?
Lazima usinifanye nikachafua. No, sio blaza. Angalia. Sio, nasikia. Usinifanye kabisa. Bro, tuheshimiane sawa.
Unasikia? Sio kweli. Eh?
Sio kitu ambacho yeah.
Sio kweli? Unasikia? Brother, tuheshimiane.
Yeah, sawa. Sikiliza kwanza kwanza. Unamfahamu?